Uhali gani na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News. Mimi ni Barwan Mahuza.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tuanze kwa kukutaka radhi kutokana na kuchelewa taarifa yetu ya habari isivyo kawaida, na hii ni kutokana na sababu zilizo juu ya uwezo wetu, lakini sasa tupate muktasari na tuendelee na taarifa yetu.
Nimeshasema ngoja waandamane, wataniona.
Wanaopanga kuandamana waonywa kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Bado wahusika hawajafikishwa mahakamani kwa sababu upelelezi bado unaendelea.
Polisi yataka subra uchunguzi wa kifo cha mwanachuo Aquilina Aquilin.
Kichwa changu kweli kimekuwa kizito.
Mzee wa miaka 79 aliyeanza darasa la kwanza huko mkoani Mara akatisha masomo yake.
Sasa ndugu yangu ataongea.
Na Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga waweka kando tofauti zao kwa maslahi ya Wakenya, wahamasisha umoja.
Karibu na tuanzie huko Chato ambako Rais Dr. John Magufuli amepiga marufuku maandamano yoyote hapa nchini yasiyokuwa na halali yenye lengo la kupinga jitihada za serikali, huku akitahadharisha kuwa watakaokaidi agizo hilo watakumbana na mkono wa vyombo vya dola kwa kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Rais Magufuli ameyasema hayo leo wakati akiweka jiwe la msingi pamoja na kufungua jengo jipya la benki ya CRDB tawi la Chato mkoani Geita. Habari kamili na mwandishi wetu Esther Sumira kutoka huko Geita.
Rais Magufuli amewataka Watanzania kuwapuuza wale wanaohamasisha maandamano hayo na kuwahimiza kutafakari kwa kina Tanzania ilipotoka, ilipo na inapoelekea, kisha kuona umuhimu wa kulinda amani iliyopo.
Wapo watu wangependa nchi hii kila siku tuwe na migogoro. Wapo watu ambao wameshindwa kufanya siasa za kweli, wangependa kila siku tuko mabarabarani tunaandamana. Watu wao wanahamia huku, wao wanataka wabaki wanaandamana kule. Nimeshasema ngoja waandamane, wataniona. Kama kuna baba zao wanawatuma, watakwenda kuwasimulia vizuri. Niliapa kwa katiba kwamba nchi hii lazima iwe ya amani, na tunataka tujenge uchumi wa kweli, Watanzania watajirike, na hali ya Watanzania imeanza kwenda vizuri. Mwanzo ni mgumu,
Pia amezitaka taasisi mbalimbali za kifedha nchini kupunguza riba za mikopo ili kuwawezesha wananchi hasa wenye kipato kidogo kunufaika na mikopo kwa kukuza uchumi wao na taifa kwa ujumla, huku akiipongeza Benki ya Tanzania BOT kwa kuzifungia benki 5 na 3 kuzipa muda matazamio.
lakini palikuwa na mazoea. Benki ikikaribia kufa, serikali inachukua hela ambazo zilikuwa zitengeneze barabara, zitengeneze hospitali, zilipie wanafunzi karo, zinapelekwa kwenye benki. Wakishapewa pale fedha, waliomo mle wala hawatumii brain zao kuzifanya benki zifanye biashara. Wanakopeshana za nyingine wafanyakazi, wanakopeshwa watu ambao wala hawatarudisha. Baadaye benki inaenda ovyo, baadaye tena wanakuja kuomba serikalini. Kwa hiyo wananchi maskini wamekuwa wakiziendesha hizi benki.
Imeelezwa kuwa matumizi ya huduma za kifedha ambazo ni mfumo rasmi ni asilimia 16.7 ya Watanzania milioni 50 ndio wanapata huduma ya kibenki.
Huduma za kifedha zimewafikia Watanzania kwa zaidi ya asilimia 65. Mheshimiwa Rais, tumejitafakari, tumesema lazima tupige hatua.
Kule Asia wanaweka asilimia 20 mpaka 30 ya akiba kwenye kila kipato wanachopata. Sasa hiyo ndio kitu kinachosaidia nchi kukua kwa haraka, lakini pia inasaidia watu kukidhi matatizo ya dharura kwa kutegemea akiba.
Tunapotozwa riba kubwa wafanyabiashara na mzunguko wa pesa na biashara kwa ujumla, unajikuta kwamba Inaenda kupunguza faida ile ambayo unaipata, inaenda kupunguza na saa nyingine kumaliza kabisa faida.
Kwanza kabisa ni swala la elimu. Swala la elimu, lakini pia ni swala la elimu upande wa biashara. Lakini pia ni swala tu la wananchi kuweza kuhamasishwa na kuweza kuelewa umuhimu wa benki.
Aidha, serikali imesema itahakikisha inawafikishia fedha wananchi wake waweze kutekeleza vyema sera ya Tanzania ya viwanda ili wasaidie kununua malighafi za viwandani. Esther Sumira, Azam News, Geita.
Jeshi la polisi limesema bado linaendelea na uchunguzi wa kifo cha marehemu Aquilina Aquilin aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT jijini Dar es Salaam, ambaye aliuawa mwezi uliopita wakati polisi wakiwatawanya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokuwa wakiandamana siku moja kabla ya kufanyika uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Kinondoni. Mbali na hilo, polisi pia wamesema wanaendelea na upelelezi wa tukio la mauaji ya diwani wa Kilombero Godfrey Lwena, ambapo tayari watuhumiwa 10 wanashikiliwa huku wengine 4 wakishikiliwa kwa tuhuma za kuuawa kwa aliyekuwa katibu wa Chadema kata ya Hananasifu jijini Dar es Salaam. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni makao makuu ya Jeshi la Polisi nchini ambapo kamishna wa operation na mafunzo ametoa taarifa ya hali ya kiusalama inavyoendelea nchini Tanzania. Miongoni mwa mambo ambayo ameyagusia ni hali ya kiupelelezi inayoendelea kutokana na matukio mbalimbali ya mauaji yaliyotokea hivi karibuni. Miongoni mwa tukio ambalo ameligusia ni mauaji ya mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji Aquilina Aquiline.
Ni swala la mauaji ya Aquilina. Swala hili bado wahusika hawajafikishwa mahakamani kwa sababu upelelezi bado unaendelea. Taarifa za awali zilisema watu kadhaa wamekamatwa au wanashikiliwa na polisi pamoja na askari, kwa sababu ndio waliopatikana kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo maelezo yao yalikuwa muhimu, watu waambie nini kilichotendeka kama sehemu ya upelelezi, na wala haina maana kwamba wale waliokamatwa pale ndio waliotenda hilo kosa. Hapana. Kutokea kwa kifo cha katibu wa kata ya Hananasifu wa Chadema huyu, watu wane wamekamatwa na upelelezi unaendelea vizuri, na tuache kusambaza taarifa ambazo hatuna uhakika nazo. Mtakumbuka pia kumetokea kifo cha diwani wa kata ya Namwalala kule Kilombero. Sasa jeshi la polisi linawashikilia watu 10 sasa hivi, na kwa maana hiyo tuna taarifa sahihi juu ya chanzo cha tukio hili. Mauaji haya pia hayana mahusiano yoyote na siasa.
Jeshi la polisi pia limetoa onyo kwa kikundi kinachohamasisha watu kufanya maandamano kwa njia ya mitandao ya kijamii.
Najua wengi ambao wanalizungumza jambo hili katika mtandao ni vijana, na yawezekana wameingia huko kwa mkumbo tu. Sasa jeshi la polisi linaomba wazazi, walezi wa vijana hawa wawaonye vijana hao. Kitendo ambacho wanakusudia kufanya ni uhaini na ni kitendo kibaya na ni kinyume cha sheria zote za nchi.
Takwimu za jeshi la polisi zinaonyesha kuwa katika kipindi cha mwezi Januari mwaka huu, makosa makubwa ya jinai yaliyoripotiwa yalikuwa ni 5238 ikilinganishwa na makosa ya jinai 6017 yaliyoripotiwa katika kipindi kama hicho mwaka jana, ambapo ni sawa na upungufu wa asilimia 12.9. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga wamekutana na kufanya mazungumzo kwa mara ya kwanza, ikiwa ni baada tu ya tangu mara baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka jana na hata baada ya kujiapisha kwa Raila Odinga mapema mwaka huu. Mkutano huu wanakutana ikiwa unafanyika muda mfupi tu kabla ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson kuwasili nchini humo kwa ziara ya siku 4. Marekani imekuwa ikihimiza kufanyika kwa mazungumzo na mashauriano na kutatua mzozo wa kisiasa uliokumba taifa hilo baada ya uchaguzi uliojaa utata mwaka uliopita. Ivona Kamuntu ana taarifa kamili.
Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wamefungua ukurasa mpya wa kuwaunganisha Wakenya baada ya majeraha ya uchaguzi ambayo yaliwagawanya Wakenya kikabila na wafuasi wa viongozi waliozua hofu na mapigano.
My brother and myself
Kaka yangu na mimi tumekubaliana tofauti zetu zinaishia hapa.
have therefore come together today to say this dissent stops here.
Tumekataa kuruhusu tofauti zetu ziue taifa letu. Tumekataa kuwa viongozi ambao tunaangalia Wakenya wakilipeleka taifa kushindwa.
We refuse to allow our diversity to kill our nation.
Huu ni mshikamano tulioonesha.
We refuse to be the leaders under whose watch Kenyans lead to a failed nation.
Tunapaswa kujiangalia wenyewe na kujiuliza utayari wetu wa kufanya mabadiliko ambayo yataruhusu taasisi zetu kufanya kazi.
This is a call to self-reflection.
Hivyo tukiendelea kugawanyika, tusipoelewana, wabinafsi na mafisadi, hakuna mfumo ambao tutaleta kwenye taasisi zetu utaleta mabadiliko katika maisha yetu.
To look into ourselves and challenge our readiness to make the changes that will allow our institutional reforms to work. So long as we remain divided, acrimonious, selfish, and corrupt, no amount of institutional reform will better our lives.
Waandishi wa habari hawakuruhusiwa kuuliza maswali, hivyo haikujulikana endapo matakwa ya Odinga ya uchaguzi mpya yalijadiliwa ama la.
And we say that the divide ends here, beginning the process of building the bridge
Na tunasema kwamba mgawanyiko umeishia hapa.
binds Kenya together.
Tumeanza safari ya kujenga daraja ambalo litawaunganisha Wakenya pamoja, na hapa ndipo tulipo.
Yes, where we are. That the divide ends here, beginning the process of building the bridge that binds Kenya together. Yes, where we are. Sasa ndugu yangu ataongea. God bless. Thank you.
Odinga alifungua kesi dhidi ya ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta mwaka jana mwezi wa 8 Mahakama Kuu nchini humo, ambapo pia ulirejelewa.
So to me, this marks a new beginning for our country, a beginning in which we hope that we shall march together as Kenyans and that we can differ in terms of political alignment, always remain steadfast and united in matters Kenya.
Hivyo kwangu hii ni ishara mpya ya taifa letu, mwanzo ambao tunatumaini tutakuwa pamoja kama Wakenya na kwamba tutatofautiana kwenye masuala ya kisiasa, lakini tutakuwa pamoja linapokuja suala la Kenya.
Odinga alipinga marejeo ya uchaguzi mwezi Oktoba akidai mabadiliko ya tume ya uchaguzi kufanyika, ambapo hata hivyo hayakufanyika.
Siasa za Kenya hizo. Na kuangazia suala hili niko hapa na mchambuzi wa masuala ya kimataifa ya siasa na mengine, Abdul Karim Atiki, karibu sana.
Asante Barwani, asante sana.
Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wamekutana leo ikiwa ni baada ya mwaka uliopita uchaguzi kufanyika na kila mmoja akavuta kwake, mambo yameharibika sana pale. Nini kimewakutanisha ghafla namna hii? Haikutegemewa sana, japokuwa kulikuwa na maombi kutoka kambi ya upinzani kwamba wanataka kukutana na Uhuru Kenyatta ili wajadiliane mambo kadha, lakini aliapa kwamba siwezi kukutana nao. Sasa wamekutana.
Mwanzo kulikuwa na misimamo mikali. Msimamo wa Rais Kenyatta na Makamu Ruto walisema hakuna negotiation, uchaguzi ushamalizika, watu wakafanye shughuli, wajenge nchi. Lakini baada ya tukio la kuapishwa kwa Raila Odinga kama rais wa hiari wa watu na umma ulivyokuwa mkubwa na matokeo ya ishara za dhahiri kabisa kwamba Kenya sasa inagawanyika, pwani wana misimamo yao na Kisumu wana misimamo yao na huko Ukambani. Kwa hiyo ilionekana kwamba nchi inaweza kusambaratika kwa kweli, kwa sababu tishio lilikuwa ni kubwa. Hivyo ni dhahiri kwamba kulikuwa na jitihada za kichini chini ambazo zimekuwa zikifanyika, na matokeo yake ya hizo jitihada ndio huu mkutano wa leo.
Wananchi ambao wako upande wa Raila Odinga, kwa maana ya wapinzani, wanamchukuliaje Raila ikiwa hii ni mara ya pili? Mwaka 2013 alisusia na akakataa pia, baadaye wakaitisha mkutano akazungumza kama hivi maneno aliyosema leo kwamba sasa huyu ni ndugu yangu na tunaua tofauti zetu, aliyasema, mambo yakarudi vile vile, anayasema tena. Wanamchukuliaje?
Hatari iliyopo ni kwamba hii inaonekana kwamba ni kama vile Raila Odinga pamoja na ana nguvu kubwa, lakini wapo viongozi wengine ambao wanaunda huo umoja wa nini huo wa upinzani. Kwa hiyo nimesikia kauli ya Kalonzo Musyoka akikanusha kwamba pamoja na Moses Wetangula Kwamba na Mudavadi kwamba hawapo, hawana taarifa za hicho kikao.
Ni kama hawakuridhia vile.
Lakini pia Miguna wa Miguna ambaye ndio alishiriki katika kumwapisha yule mwanasheria machachari, kumwapisha Raila Odinga kwa naye akiwa Canada, ameshutumu sana kwamba ni uamuzi ambao haukuwatendea Wakenya haki, kwa sababu inaonekana kwamba Wakenya wanataka haki ya kuchagua iwe wazi.
Tusalie hapo kidogo tu. Atiki, unalichukulia vipi swala la kwamba yeye amekwenda pale kama nani? Amekwenda kama rais wa wananchi ama amekwenda kama kiongozi wa upinzani tu sasa?
Yeye unajua Raila Odinga anaitwa baba, ndio kinara wa upinzani katika Kenya, na bila shaka kauli yake, na labda hatujui huko jikoni kunapikwa nini, labda kunaweza kukaja na serikali ya umoja, labda kunaweza kukaja hatua ambazo zinaweza zikawaridhisha Wakenya kwamba kutatengenezwa sasa taasisi ambazo, kwa sababu tatizo la Kenya ni kwamba mara zote kumekuwa hakuna kumekuwa na malalamiko kwamba uchaguzi hauko huru, hauko wazi na hauko wa haki.
Asante, nakushukuru sana.
Asante.
Asante. Ni Abdul Karim Atiki na maelezo hayo kuhusiana. Mwanzo tulizungumzia habari za kukutana kwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na hasimu wake Raila Odinga.
Na bado ngali nasi katika Azam News. Kaimu mkuu wa chuo cha SAUT tawi la Mwanza, Padri Tadeus Nkamwa, amevitaka vyombo vya dola nchini Afrika Kusini kutenda haki katika uchunguzi wa kifo cha mtumishi wao aliyekuwa akisoma shahada ya uzamivu PhD kabla ya kuuawa kikatili huko Afrika Kusini. Ameyasema hayo katika ibada ya mazishi huko Kasulu katika kanisa la Mtakatifu Francisco Xavier Kumsenga. Taarifa zaidi na Jacob Roviro kutoka Kigoma.
Hapa ndio mwili wa marehemu Baraka Leonard ambaye amefia Afrika Kusini takriban wiki mbili zilizoisha, ikiwa tarehe 23. Unatoka hapa katika viwanja vya ndege mkoani Kigoma, umeanza safari kuelekea Kasulu. Hapa ndipo mtaa wa Kumsenga katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu ambako ndiko mwili wa Baraka Leonard unashushwa. Sasa wakimuingiza ndani kwa ajili ya taratibu za mazishi. Ni huzuni na ni majonzi, vijana, wanafunzi, watu mbalimbali, wananchi waliokusanyika wakionyesha masikitiko yao juu ya kifo hiki.
Baadaye historia fupi ikasomwa.
Mwaka 2013 mpaka 2014 alipata Specialized Master in Economics ambapo alisomea Development Economics, International Economics na Labor Economics katika chuo cha Louvain, Ubelgiji.
Mwisho wa siku kila mmoja wetu ni lazima atakufa, na katika kufa hatujui siku wala saa. Jambo la msingi ni kujiweka tayari.
Watu mbalimbali wakatoa salamu za rambirambi, wakiwamo watumishi wenza na baadhi ya waliokuwa pamoja masomoni Afrika Kusini, pamoja na kaimu mkuu wa chuo cha Sauti Mwanza ambacho wakati wa uhai Baraka alikuwa mtumishi wa hapo.
Kwa heri kaka, kwa heri kamanda, kwa heri mpiganaji, kwa heri mzalendo.
Wanafunzi tulikuwa tunamtarajia kwamba anarudi, walimu wenzake walikuwa wanamtarajia, lakini vile vile hata taifa alikuwa anamtarajia kwa ajili ya kuja kuendeleza gurudumu la maendeleo katika nchi yetu.
Tunawaomba chuo kiangalie kwa umakini zaidi ulinzi wa raia, ulinzi wa wanafunzi, uangalie namna nyingine ya kuwa na mazingira rafiki kwa wanafunzi, hasa wageni.
Wasaa wa mwili kuagwa kanisani hapo ukawadia na baadaye kuelekea makaburini kwa maziko. Ifahamike kuwa marehemu alikuwa na miaka 37 na ameacha watoto wawili na mjane.
Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Na tunaweza tukasema hii ndio safari ya mwisho ya mwenzetu Baraka Philemon Leonard Nafari ambaye amehitimisha maisha yake nchini Afrika Kusini kwa mauaji ya kikatili. Lakini ndio hapa tunamaliza maisha yake. Jacob Ruviro, Azam News, Kasulu, Kigoma.
Tunasalia huko mkoani Kigoma ambako mwili wa mwenyekiti mstaafu wa CCM na aliyewahi kuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki na lile la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nyakati tofauti, Dr. Aman Walid Kabourou Amezikwa leo katika makaburi ya Kipampa, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoani humo. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigadia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ameshiriki mazishi hayo, ambapo waombolezaji mbalimbali wamemtaja Dr. Kaburu kuwa ni mtu makini aliyeendesha siasa zake kwa maslahi ya taifa.
Kazi alizozifanya ni nyingi, lakini jambo kubwa ambalo linatutia simanzi ni hulka yake ya kukubaliana na pengine kushirikiana na watu wa kada mbalimbali, wengine pengine ambao hakukubaliana nao kisiasa, lakini amefanya kazi nao kwa madhumuni ya kulitumikia taifa.
Maisha yake ya kisiasa ametufungua macho watu wa Kigoma, kwa sababu kabla ya yeye kuweza kuingia kwenye siasa, mkoa wa Kigoma na mji wa Kigoma Ujiji ulikuwa nyuma sana.
Tutamkumbuka mzazi wetu kwa ukarimu wake, namna gani alikuwa akituunganisha sisi kama familia, lakini zaidi alikuwa ni kiongozi wetu, mzazi wetu ambaye ni mkweli sana, hakupenda kuwa anasimamia uongo.
Dr. Kaburu alifariki dunia katika hospitali ya taifa Muhimbili alikopelekwa kwa matibabu.
Wafanyabiashara zaidi ya 600 wa soko la Mkokocheka lililopo Mbagala Rangi Tatu jijini Dar es Salaam wameendelea na biashara zao katika soko hilo ambalo liliteketea Jumanne wiki hii. Diwani wa kata hiyo amewahakikishia wafanyabiashara hao kuwa hakuna mtu atakayewaondoa katika eneo hilo, kauli ambayo inakinzana na agizo la awali la mkuu wa wilaya ya Temeke la kuwataka wapishe ukarabati wa soko hilo na kuhamia kwenye masoko mengine manane yaliyopo wilayani humo. Estabela Malisa amefika katika eneo hilo na hii hapa ni taarifa yake.
Ni mkusanyiko wa wafanyabiashara katika soko hili la Kamkochea hapa Mbagala jijini Dar es Salaam, ambalo soko hili liliteketea na moto siku tatu zilizopita, na leo basi diwani wa kata hii amekuja kuzungumza nao na kuwataka basi waendelee kufanya biashara zao hapa hapa na wala sio kwenda katika masoko mengine.
Nimesema soko letu hili tupo nalo katika mpango mkakati wa kutengeneza soko zuri, lakini kipindi hiki wafanyabiashara wote wataendelea kufanya biashara hapa hapa, na ndio maana nikasema mimi kama mimi nitaangalia baada ya kupata ile orodha kama nitakuwa na uwezo wa kutoa 2x2 moja, ili mradi mtu aweke hata goli. Wanaotaka kujenga, mtu asije akajenga tena jengo la matofali.
Tunayo masoko mengine 8 ambayo yametengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wote wafanya eneo hilo. Kuna soko la Kilamba ndani ya kata hii ya Charambe. Wafanyabiashara wote wa soko hili kesho wakubaliane kwenda kwenye masoko ambayo nimeyataja ili tuendelee na biashara.
Mwenyekiti wa soko hilo la Kamkochea ameahidi kuwasajili wale wote ambao biashara zao zimeathiriwa na moto ili watu wengine wasitumie mwanya huo kujumuika na waliokumbwa na ajali hiyo ya moto.
Kwa vile mimi mwenyekiti na watendaji wangu tuna orodha ya wafanyabiashara ya kutosha kabisa, hakutokuwa na tatizo lolote. Kama hakuna mtu atakayedhulumiwa nafasi yake.
Taarifa rasmi za chanzo cha moto huo itatolewa baada ya uchunguzi kukamilika, ingawa taarifa za awali zilibainisha kuwa ajali hiyo ya moto ilitokana na hitilafu ya umeme. Hatua hiyo imepokelewa kwa furaha na wafanyabiashara wa soko hilo, huku wengine wakiendelea na ukarabati wa maeneo yao ya biashara. Biashara zimeanza kuendelea kama kawaida. Nitueleze, unajisikiaje kuendelea kubaki katika soko hili?
Tupo katika sehemu nzuri na hatuna pukushana, hatuna nani na watu.
Naifurahi tena nikapiga makofi hivi. Naifurahia sana sana sana. Tubaki hapa hapa.
Tunapohamishwa kwenda sehemu nyingine tunaona kama vile inakuwa tofauti kwa kweli yani.
Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Kamati ya ushauri ya mkoa wa Tanga RCC imetegua kitendawili cha ujenzi wa makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Bumbuli baada ya kukubaliana kuwa ufanyike katika eneo la Kwehangala kutokana na sababu mbalimbali ikiwamo ukubwa wa eneo hilo na kwamba limepimwa kisheria.
Hatua hiyo imefikiwa baada ya kutokea msuguano uliodumu kwa kipindi kirefu baina ya viongozi wa Bumbuli akiwamo mkurugenzi, mbunge pamoja na baadhi ya madiwani ambao miongoni mwao walitaka ujenzi ufanyike kwenye eneo la Kwehangala huku wengine wakisema ufanyike kwenye eneo la Kwambiaye. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Mwezi Januari mwaka huu kilifanyika kikao cha baraza la madiwani ambapo madiwani 18 kati ya 25 waliridhia kuwa ujenzi ufanyike eneo la Kwehangala, lakini baadaye kilifanyika tena kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya na kutengua uamuzi huo kwa madai kuwa eneo hilo lina mgogoro.
Bado kuna baadhi ya wale, kwa sababu shamba lilikuwa ni shamba la ushirika, kuna baadhi ya wanaushirika walikuwa bado hawajaridhia maamuzi wala kushirikishwa katika kuuza lile shamba. Kwa hiyo wakawa na nia ya kwenda mahakamani. Ndipo ikafikia hatua kusema kwamba sasa kwanza tofauti zimalizwe, lakini bado mchakato unaendelea pale pale wakati wanamaliza tofauti zao.
Na hapa hoja hiyo imetinga katika kikao maalum cha kamati ya ushauri ya mkoa na wajumbe wakatoa michango yao.
Wanaosema hapana hapa hapa watuambie wana sababu zipi, kwa sababu tumeshaona katika mazingira mengi hawa ndio wanaokwamisha maendeleo ya vitu vingi.
Na niseme tu kwamba hili swala lilikuja kwenye chama. Lilipokuja kwenye chama tujadili katika kamati ya siasa ya mkoa, na sisi tulishangaa kuna tatizo gani Bumbuli? Sisi tukapitisha.
Mimi naunga mkono kwa dhati madiwani wa Bumbuli, DCC ya Bumbuli na RCC kwamba pale ambapo wenzetu walipo na sisi tuwaunge mkono kwamba nao wakajenge.
Makao makuu ya halmashauri sio jengo peke yake, ni pamoja na miundombinu mingine ya serikali.
Baada ya wajumbe hao kuridhia hoja hiyo, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema kuwa atapeleka mapendekezo hayo kwa waziri mwenye dhamana, huku akisema kuwa wamepeleka vyombo vya dola katika eneo hilo ili kuchunguza tuhuma zinazodaiwa kuwa kuna pesa ambazo zimeliwa.
Nishukuru naye mengine mwenyekiti aliyosema, basi tutayafanyia kazi, tuone namna ya kuspeed up, na sisi tutapeleka mapendekezo kwa Mheshimiwa Waziri ili tuweze kukamilisha.
Ujenzi huo ambao utagharimu zaidi ya bilioni 3, mpaka sasa serikali kuu imeshatoa bilioni 2 ambazo kama mwafaka hautapatikana fedha hizo zitarejeshwa. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Safari ya elimu ya mzee Nyamuhanga Suguta mwenye umri wa miaka 79 ambaye mwaka jana alianza masomo ya darasa la kwanza katika shule ya msingi Makerero wilayani Tarime mkoani Mara imeshindwa kufanikiwa. Mzee Suguta ameacha kuendelea na masomo akidai kutoelewa anayofundishwa na mwalimu wake. Wakati Suguta akieleza hali hiyo iliyomsibu shuleni, kaimu afisa elimu halmashauri ya wilaya ya Tarime amesema kwa umri wa mzee huyo hakustahili kusoma na wanafunzi aliokuwa nao darasa moja ambao ni watoto. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi anaelezea zaidi.
Hapa ni katika shule ya msingi Makerero. Februari mwaka 2017 nilitembelea shule hii na kumkuta mzee Nyamuhanga Suguta akiwa na umri wa miaka 78 ambapo aliamua kuanza darasa la kwanza. Lakini leo nimefika hapa tena ambapo mzee huyu inasemekana aliacha kusoma. Nimeongea na makamu mkuu wa shule ambapo yeye anaeleza sababu iliyopelekea mzee huyu kuacha masomo.
Baada ya kutengwa na wanafunzi wenzake, kwa sababu alikuwa anafurahia sana anaposoma na hawa ili waweze kumsaidia baadhi ya vitu ambavyo hajaelewa darasani. Lakini baada ya kutengwa kwamba awe anakuja baada ya masomo ya kawaida ambayo ni saa 5:20, basi akachokea pale.
Kwa muda wote ambao amekuwa hapa shuleni mpaka amefikia kuacha, je, alikuwa ameshajua kusoma na kuandika?
Kusoma alikuwa hajajua vizuri, lakini kuandika alikuwa anaandika vizuri na kuhesabu alikuwa anahesabu vizuri kabisa.
George Swai ni mmoja wa wanafunzi katika shule hii aliyekuwa rafiki yake na mzee Nyamuhanga Suguta, na yeye anaeleza alichokuwa akielezwa na mzee huyo.
Alisema anataka ajue hesabu tu ndio inamsumbua, ajue hesabu na kuandika. Watu wanamwibia chenji anapouza ndizi.
Safari ya kumtafuta mzee Nyamuhanga Suguta ikaanza, na kwa bahati nzuri tukamkuta nyumbani kwake, ingawa mwanzo aligoma kuongea, lakini baadaye tukafanikiwa.
Kichwa changu kweli kimekuwa kizito. Sasa nikiandika nashindwa kuandika. Hata mwalimu akinionyesha, akitoka kutoka hapa mpaka kule, akirudi nilikuwa ni vile vile tu ninaendelea. Sasa nikaona hata mimi nakwenda kwa kichwa changu ninasumbua.
Kaimu afisa elimu msingi katika halmashauri ya wilaya Tarime mkoani hapa Alfred Magori na akaeleza anavyoelewa kuhusu mzee huyo kuacha masomo.
Wale walimu walikuwa wanamsaidia pale tu wanapokuwa wamemaliza muda wao wa vipindi. Basi alivyoona amepata walau ABC kusoma, kuandika na kuhesabu, basi akawa ameondoka.
Wakati unaacha shule, kuacha kwenda pale shule, uliwaaga wanafunzi wale uliokuwa unakaa nao dawati moja, uliwaambiaje?
Nikamwambia mimi kichwa changu kimekuwa kizito.
Elimu haina mwisho. Hebu tupate muktasari wa taarifa yetu ya habari kwa ujumla wake.
Nimeshasema ngoja waandamane wataniona.
Wanaopanga kuandamana waonywa kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Bado wahusika hawajafikishwa mahakamani kwa sababu upelelezi bado unaendelea.
Polisi yataka subra kwa uchunguzi wa kifo cha mwanachuo Aquilina Akwilini.
Kichwa changu kweli kimekuwa kizito.
Mzee wa miaka 79 aliyeanza darasa la kwanza mara akatisha masomo yake.
Sasa ndugu yangu ataongea.
Na Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga waweka kando tofauti zao kwa maslahi ya Wakenya, wahamasisha umoja.
Asante kwa kuwa nasi na tukushukuru kwa kutuvumilia. Tukuombe radhi kwamba tulichelewa kuanza taarifa yetu ya habari kwa sababu zilizokuwa juu ya uwezo wetu. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Ahmed Abdallah, atakuwa nasi muda, atakuwa nawe kumradhi. Tayari amekwisha ingia studio hapa kwa ajili ya mshike mshike viwanjani. Endelea kututazama.